Fanya kule, na hii na wakabidhi Jeshi la Polisi wachunguze. Ilikuwaje huyo Macha? Macha kwa rekodi mnajua yule niliyemnyang'anya jengo la Kigogo eh? Kule Kigogo kama mnakumbuka ndo huyo huyo. Ilikuwaje jengo hili ambalo mahakama imehukumu kwamba liuzwe, lakini mahakama hiyo hiyo baadaye ikazuia kwamba lisiuzwe, lakini hawa mabwana bima wakati huo walishalipa hilo deni ambalo lilisababishwa kuuzwa milioni 10 na zikapokelewa na mahakama. Lakini hata baada ya hapo uuzaji wenyewe limeuzwa shilingi milioni 130, lakini kwenye tathmini ya vitabu vya serikali lilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 1.
30.
Sasa hawa wenzetu wa Jeshi la Polisi wanao utaalamu wa kuchunguza, nataka wachunguze wajue ilikuwaje, pamoja na zuio la mahakama kwamba nyumba isiuzwe, pamoja na kwamba insurance serikali imelipa, lakini uuzaji ukaendelea. Lakini watu wangu waliohusika, kwa nini waliendelea kuuza wakijua kuna amri ya mahakama ya kuto kuendelea kubadilisha jina? Nataka kujua. Kwa hiyo Jeshi la Polisi na wakabidhi leo ili wachunguze huyu amepataje hii nyumba ya serikali. Lazima hii nyumba irudi serikalini. Na kwangu mimi itakuwa ni mara ya pili kwa huyu, na bado kuna watu wanatajataja vile vile. Kwa hiyo nataka nyumba hii irudi, lakini watu wote waliohusika katika kusababisha hii nyumba kuhama mikono kwenda national nani, kwenda kwa mtu binafsi, kwa Macha, lazima wachukuliwe hatua. Na watu hao wanapatikana ofisini kwangu, wako Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo mimi nasaidia, natekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba mali zote za serikali zilizoporwa isivyo halali lazima zirudi mikononi mwa serikali. Ulipora mwaka 1900 kabla ya uhuru, umepora baada ya uhuru, umepora awamu ya kwanza, umepora awamu ya tano, lazima hiyo mali itarudi serikalini. Huu ni mwanzo tu. Hizi ni nyumba mbili za mfano, lakini leo nimeanza safari na ofisi ya DCI. Nitamkabidhi ripoti nyingine za mali kama hizi, lakini nitamkabidhi na majina mengine ya watu ambao nataka tuanze kuchunguza na kufanya uhakiki wa umiliki wao wa mali ambazo wamezipata kwa namna hii. Wakati mwingine nilikuwa nachukua hatua za kiutawala pale kwangu na wahamisha watu na nini, lakini nimeona sasa haitoshi. Kuwahamisha watu, kuwaondoa kazini haitoshi, kwa sababu kuna watu pale kwangu wameshiriki sana katika kuhamisha nyaraka, kuumiza na kunyang'anya mali za serikali, lakini watu hao hao vile wamewaumiza hata raia wengine. Kwa hiyo leo nimekuja kukabidhi hizi nyumba mbili, lakini nimekabidhi vile vile baadhi ya kazi nyingine za National Housing ambazo nafikiri hawa watazifanya vizuri zaidi kuliko shirika lenyewe. Yako mashirika madogo madogo yameanzishwa ndani ya shirika la National Housing. Kuna watu wanaopangisha nyumba za shirika la National Housing badala ya shirika lenyewe kufanya kazi hiyo. Tumeshazungumza na ofisi ya DCI, watawakamata hao watu na kuwashughulikia.
Kesi hiyo iliisha mwaka 2006 mwezi wa 8, lakini ilisikilizwa upande mmoja. Mahakama ilimpa ushindi mhusika ambaye alikuwa anadai shilingi milioni 10. Lakini mwezi wa 9 mwaka 2006 tarehe 19 shirika lililipa hicho kiasi na kuweka katika akaunti ya mahakama ya Kisutu ili kuzuia nyumba hii isiuzwe, na kiasi hicho kilipokelewa na mahakama na shirika likapewa risiti ya serikali kwamba kiasi kimepokelewa. Tarehe 29 mwezi wa 10 nyumba hii ikapigwa mnada na kampuni ya Ham Import and Export ikainunua kwa shilingi milioni 130.
Nani mwenye kampuni hii?
Mwenye kampuni anaitwa Bwana Hans Aingaya Macha, ambayo ndio inasimama kwa ile ufupi wa Ham Import and Export. Wakati huo inauzwa ilikuwa na thamani ya kiasi cha bilioni 1.2. Lakini mwezi wa 11 shirika likapeleka Wizara ya Ardhi zuio kwamba hati ya nyumba hii isihamishwe kutoka kwenye umiliki wa shirika kwenda kwenye umiliki wa mnunuzi ambaye ni Ham Import and Export.
Lakini na pia mwezi wa 12 mahakama ikaridhia kuzuia kuuzwa kwa nyumba hii. Lakini mwaka 2007 mwezi wa 4 nyumba hii ikabadilishwa title na ikahamia kwenye umiliki wa muhusika mnunuzi. Lakini kwa kuwa kipindi hicho shirika lilikuwa na katika harakati za kubinafsishwa, haikufuatiliwa tena mpaka kipindi cha hivi karibuni nilipomwona Mheshimiwa Waziri na kumuonyesha document ambazo tunazo na nyaraka ambazo wizara pia inazo, na ndio maana tuko hapa, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hatua ambazo amechukua na kwa ambazo ni za haraka sana, na naamini kwa ridhaa yake nyumba itarudi kuwa kwenye umiliki wa Shirika la Bima la Taifa.